Bila shaka leo ni siku nyingine iliyojawa na mambo mazuri tena ya kunufaisha. Mtazamaji, ni matumaini yangu kuwa umeweza kufanikiwa kwa kila jambo lilolifanya hii leo, na kwa sasa nakusihi uweze kuandamana nami kwa taarifa za Mbiu Wikendi ili niweze kukujuza yaliyomo. Tukianzia na taarifa tuliyoipa kipaumbele ni kuwa matamshi ya naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee David Murathe hapo jana kwamba yuko tayari kwenda mahakamani kumzuia naibu rais William Ruto kugombea kiti cha urais mwaka 2022 yameonekana kuzua mgawanyiko mkubwa katika chama hicho. Sasa kiranja wa Jubilee bungeni Benjamin Washiali amewataka viongozi wa vyama 13 vilivyoungana kubuni chama hicho ili kufanya mkutano kabla ya mwezi wa tatu mwaka huu ili kuamua mustakabali wao. Washiali vilevile amesema kuwa yuko tayari kuongoza harakati za kubuni chama kingine ikiwa watamwadhibu naibu wa chama cha Jubilee David Murathe aliyemtaka naibu wa rais William Ruto kujiuzulu na Rais Kenyatta. Ameapa kuwa wataunda chama kingine ikiwa hawataridhishwa na uongozi wa chama cha Jubilee.
Wish to commend a lot on what our acting Vice Chair of Jubilee has continually commended, because the statement he made yesterday was heavy. He said at whatever cost he's going to stop the deputy president. So we are wondering, because we just had one of Supreme, so we are going to Supreme Court, but we have not heard him come out clearly on what other methods he's going to use to stop the deputy president from vying for presidency. If he's really a democratic person, if he really believes that all Kenyans are equal, if he really believes that all tribes are equal, he should let Kenyans make a decision. He should not come in as an individual to want to stop. It is us in parliament who can develop a procedure that can stop both the president and the deputy president from leadership. But Murathe, as an acting vice chair, whom us as the former party leaders who sacrificed the interests of our party members to put 13 political parties together to form Jubilee, we are saddened that our vice chair, whom is just there in an acting capacity, would go out of his way to make a comment that he made. We are waiting for this holiday season to end. We know our party leader, Honorable Uhuru Kenyatta, he has been working from Mombasa. He will be coming up. And he also is aware that Parliament is on a recess. We will move out of the countryside, go sit together and call the party structures, because definitely as a former party leader of a party that is currently in Jubilee, we will think, and I'm asking my colleagues, the former party leaders, those who sacrificed their parties and the entire structure, to stand up and be counted, because we cannot allow an agenda that was to bring Kenyans together be killed by one individual. And we are not going to allow Murathe as an individual to kill the party called Jubilee. We have structures. When you have a structures and you have one party like Jubilee, you don't need agreements. It is the decision of members of Jubilee who will decide who will take over from Honorable Uhuru Kenyatta. You don't have to have an agreement. It is only coalitions like the NASA, when ODM and ANC sat together, they had to do an agreement, of course, together with our brothers, but the Ford Kenya. But when a party is one, it is the annual general meeting that decides what the action of the party is going to be. And therefore, we have been in politics long enough not to be lectured by one Mr. Murathe. Even if he's a chair, a vice chair, we are now also as members of this coalition, we have started questioning ourselves. We have started questioning ourselves. We have started questioning ourselves. How we can have a party leader and also the vice chair of the same party coming from the same area. Because this is a
Na mtazamaji, kwingineko, mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri ametoa wito kwa Rais Uhuru Kenyatta kutoa mwongozo ili kuondoa hali ya sintofahamu inayokizingira chama cha Jubilee. Ngunjiri amedai kuwa salamu za heri kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa upinzani Raila Odinga zimeleta msukosuko katika chama hicho na pia serikalini.
Which Murathe is giving. We don't know he's presenting who. Although he's releasing the statement when he's drunk. And also the president, when he's saying he doesn't want to hear mambo ya 2022. Who started 2022? It is the president. He is the one who was going round when we are doing the election, saying he is going for 10 years, Ruto is going for 10 years. Who started the issue of 2022? It is the president. Let me tell you, the president, you are going to leave a very bad legacy in this country. And you are going to bring war in this country. Because you should stand and unite Kenyans. You should stand and disown Murathe. You should stand and talk about Jubilee. We know the people of handshake. Now they have entered every ministry. Civil servants, now they have been threatened by the handshake everywhere. We are going to start the demonstration. We want election for the president for this country. Kama president ameshindwa kuweka sisi pamoja, we are asking for election.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo ni kuwa siku moja baada ya sehemu ya bweni la shule ya upili ya wasichana ya Ngara kuteketezwa na moto, katibu wa Wizara ya Uchukuzi na Miundombinu Paul Mwangi ameahidi kuwa uchunguzi wa kina utafanyika kubaini chanzo cha moto huo. Amesema kuwa serikali ina mpango wa kuanzisha mazoezi ya kujiandaa kukabiliana na mikasa ya moto katika shule zote humo nchini.
Kila mtu abebe msalaba wake, shika.
Tafadhali. You want to raise alarms.
From our casual assessment, is conforming very well to the fire safety standards that have been set by government. There was sufficient water in here to fight the fire. The hose reels were certified and up to standard, so they were able to issue out water with the right pressure and the right capacities. And even the portable fire extinguishers, we've inspected them today, they were used yesterday, and they're fully certified. So we really applaud the school administration. Investigation will go on. All the samples will be collected in the next 1.5 days, so we can fully establish the cause of the fire. The samples will be collected by a specialized department within the Nairobi County government.
Na maafisa wa polisi katika mji wa Thika wamewatimua wahudumu wa matatu ambao walikuwa wamevamia ardhi ya shirika la posta nchini na kuigeuza kuwa kituo cha mabasi katika eneo la Makongeni. Hii ni baada ya mahakama kutoa amri ya kumzuia gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu kujenga kituo cha basi katika ardhi hiyo.
Naye posta rĩ handũ ha mbara.
Tumekuja asubuhi, hata kuna wenye waliacha mzigo zao hapa ndani wamepata hawana, wengine wameibiwa vibanda. Tunashindwa haki ni gani leo? Leo tumeamka kuuza hizi, mimi nimebaki na hizi na nilikuwa na stoko mzima, zingine hata sijui penye zimeenda. Tunauliza serikali ingilie kati, tuachie uwanja tufanye kazi. Vijana wamepata kazi. Sisi tunajua tumeamka hii Januari, hakuna shida, au sio?
Hata mimi nilikuwa na mandizi. Sasa nimekuta asubuhi ati tear gas. Nimekuta si asubuhi ni tear gas na tulikuwa tumepatiwa na Waititu akatuambia kila mtu ajichukulie. Nikaenda nikanunua vitu. Sasa angalia nimepaki tu na hii.
Wanatupeleka huku, tukitoka hapa tunaambiwa kwa soko, tukifika kwa soko tunapelekwa hapa, kutoka hapa tunapelekwa Thika, kutoka Thika tunaenda mahali kwingine. Ni wapi kwetu? Tukienda kule tunaambiwa huko sio kwenu, huku ni kwetu. Tunaelekea wapi?
Waititu, si ukuje tu utusaidie baba yetu, utuonyeshe njia mkiwa na Chege tafadhali. Tunalia sisi haki woi, situlie watu. Uhuru aingilie.
Sisi ndio tuko na joini ya maendeleo yenye tumefunguliwa na Mungu hii Januari, vijana tujilee. Mimi kaza sasa nilikuwa nimefungua mamelon hapa nauza, sasa hata sina kitu, nilikuwa nimekopa hiyo pesa, sasa nashindwa hata pesa nitatoa wapi?
Na mtazamaji, hayo yakisalia ni kuwa gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu sasa ameitaka serikali kukomesha mpango wa kuwanyima wahudumu wa matatu leseni za magari yenye uwezo wa kubebea abiria 14. Waititu amedai kuwa mamlaka ya kitaifa ya uchukuzi na usalama barabarani NTSA ina nia kuhujumu sekta ya matatu kwa magari kwa kuzuia magari hayo kuingia katikati ya jiji.
Matatu zetu za 14 seater ambaye ndio mingi, 90% ya matatu zile transport system ya Kiambu na Mount Kenya region inakubebwa, watu wanabebwa na 14 seater. Na hao watu saa hii tunasikia wengine wanakatazwa license. Huyu mtu anaitwa Meja aende nyumbani, amesumbua wananchi wetu kwa biashara ya matatu kwa sababu mipango yake sio ya kusaidia watu. BRT ile inakuja huko maeria zile zinakaribiana na Nairobi, Nairobi Metropolitan. Hizo BRT tunauliza zipewe wale watu wako kwa biashara ya matatu saa hii.
Naam, sasa tukiangazia taarifa iliyoleta tabasamu kwa nyuso za wengi ni kwa wananchi waliweza kupata fursa ya kuonja ukarimu wa maafisa wa polisi pale maafisa kutoka kituo cha polisi cha Huruma walipoandaa sherehe za kusherehekea mwaka mpya kwa kualika raia. Wananchi waliohudhuria sherehe hizo walisema ushirikiano na uhusiano mwema baina ya polisi na raia umechangia kupungua kwa uhalifu katika eneo la Huruma, na polisi wakaitaja sherehe hiyo kuwa muhimu katika kukuza na kudumisha uhusiano wa karibu na raia. Sherehe hizo zilitoa fursa kwa polisi ambao hawakupata nafasi ya kuungana na jamaa zao kwenye sherehe za Krismasi na mwaka mpya kuwaona na pia kukutana na familia zao, hasa baada ya shinikizo za majukumu ya Disemba kupungua.
Ni end year party, and we usually call members of public so that we can also enjoy with them for the good work that the police officers are doing within the Huruma area.
Hii ni sherehe, lakini kikwangu naamini, kivyangu naamini ni kazi. Sherehe kazi. Kwa namna gani? Hawa watu wakija hapa hivi, ninawasoma. Ninajua huyu akiwa amefurahia anakuwa hivi. Huyu akiwa ameudhika na kitu fulani yuko namna hii. So I will know how to handle this person. Sasa hiyo ni kuvuka mwaka, kuna ile ya kalenda na kuna kuvuka mwaka kiakili. Kuja kwa wananchi kwa station hapa hivi, wanatuchukulia kama ndugu, dada zao, baba zao, mama zao, yani ile upamoja inatoa ile dhana kwa akili ya mtu, akiangalia askari hivi anamuogopa. Sasa hizi tukiwa hivi tunaketi, tunacheka nini, tuna build hiyo confidence kwa raia.
Wanafunzi wawili wa kidato cha tatu kutoka kaunti ya Busia wamevumbua mbinu ya kusafisha na kuondoa uchafu kwenye maji ya kunywa kwa kutumia ndimu badala ya kemikali za viwandani. David Okumbo na John Wandera kutoka shule ya upili ya St Peters Budokomi wanasema kuwa uvumbuzi wao umechangiwa na haja kutafuta mbinu mbadala zilizo salama katika usafishaji wa maji ya kunywa badala ya kutumia kemikali ambazo baadaye husababisha magonjwa hatari kama vile saratani.
Vifaa hivi kuukuu na vilivyotumika vya redio na mitambo mingine ya mawasiliano vinaashiria ari ya uvumbuzi kwa wanafunzi hao wawili wa shule ya upili katika kaunti ya Busia. Mbali na kutaka kuwa wavumbuzi wakuu, David Okumbo na John Wandera ambao ni wanafunzi wa kidato cha tatu katika shule ya upili ya St Peters Budokomi iliyoko katika eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, wanaamini kwamba ni kutokana na juhudi zao ndipo safari yao ya kutafuta suluhisho kwa ajili ya kushamiri kwa baadhi ya magonjwa hatari itaanzia.
Kwenye tumbo yake. Sasa nimeona.
Malighafi kuu katika uvumbuzi wao ni ndimu, ambayo kinyume na kemikali kutoka viwandani ambazo hutumika katika kusafisha na kutibu maji ya kunywa. Wanasema ndimu ni salama kwa matumizi ya binadamu kwani haina chembechembe zozote za kusababisha maradhi. Aidha, kutokana na hali kwamba mchakato mzima unahitaji miale ya jua, zipo baadhi ya hatua zinazohitaji matumizi ya mitambo ya kunasa miale ya jua ili kuzalisha kawi, yaani solar panels.
Lemon iko na acid, citric acid, and acid is a strong acid which can the germs, na tuna introduce kwa hiyo water yenye wamekamo chlorine, alafu inakuja na kill hizo chemicals, hizo chemical compounds zinapatikana kwa chlorine. After that, hiyo maji tunaacha na settle for 10 minutes. After settling for 10 minutes, the water will become now clean for and safe for human consumption.
Na juhudi hizi za awali Muhimu iwapo wafadhili na wahisani watajitokeza ili kuwapiga jeki katika mchakato mzima. Wanadai kwamba juhudi zao zimekumbwa na changamoto za kutopanuka kwa mujibu wa mikakati yao kwa sababu ya uhaba au ukosefu wa fedha.
Chlorine si mzuri sana kwa sababu unaweza pata kama mtu mwenye ako na ulcers. Hiyo chemicals zenye ziko kwa chlorine, akikunywa hiyo maji, hizo chemicals zenye ziko kwa chlorine, alafu ingie kwa tumbo, itasababisha tena machungu. Sasa tumeona tukuje na ndimu. Ndimu inaweza tumika, iko na acid strong ambayo inaweza tumika kuua vidudu ambavyo vinapatikana kwa maji.
Na iwapo watafaulu, wanatarajia kufikia ndoto yao ya kupunguza maradhi na matatizo ya afya yatokanayo na unywaji wa maji yaliyojawa kemikali, hali wanayosema itachangia kupunguza maradhi kama vile saratani.
Zitakuwa zimeuawa na
Shadrack Miti, KTN News.
watakuwa wameuawa na sasa.
Naam, kwa kweli akili ni nywele, kila mtu ana zake. Mtazamaji, mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Samburu Maison Leshomo sasa anawataka wazazi katika kaunti hiyo kuuza mifugo wao na kutumia pesa hizo kuwapeleka watoto shuleni. Leshomo amesema kuwa wakazi wa kaunti hiyo wanadhamini zaidi mifugo kuliko elimu ya watoto wao.
Samburu, pahali popote mko, watoto wamejitokesha kwenda shule, wakazane, wapeleke watoto shule na wakazane kabisa kutafuta kuuza mbuzi ule uko nayo mtoto asome. Usikimbikimbie ndani ya Maralal kwa sababu Maralal hakuna pahali utapata usaidizi. Mama wengine wanakuja wanateseka, na naihimiza kama una mbuzi, kama una ng'ombe, usia mtoto yako aende shule, sababu kama utamusia, ukisomesha hiyo njaa itaisha. Kwa hivyo naomba tu, na ningesema pia wale wako day school wajaribu juu chini, wapeleke watoto day school. Day school inalipwa na serikali, unaambiwa lipa chakula peke yake. Watoto wengine anakuja wanakaa Maralal wiki moja, wiki mbili, na msasi anajua ametuma shule. Ningeomba tu kila msasi pahali popote iko, peleka mtoto shule, fikisha.
Naam, tukiangazia taarifa tanzia ni kuwa watoto watatu wamekufa maji katika eneo la Bulapunda, kaunti ya Garissa baada ya kuzama katika mto Tana walipokuwa wakivua samaki. Shughuli ya kutafuta miili ya watoto hao bado inaendelea kama anavyoarifu mwandishi wetu Hamza Yusuf.
Ndio shughuli ya uokozi inaendelea kwa siku ya tatu katika mto huu au mto Tana katika sehemu hii ya Garissa. Hii ni baada ya watoto watatu kuenda na maji. Watoto hao wanakisiwa mara ya mwisho kuonekana ilikuwa siku ya Ijumaa baada ya kuja katika mto huu na kusema kwamba kidogo wangeenda kubarizi kando kando ya mto Tana, lakini inakisiwa baadaye waliweza kuingia katika mto huu. Hapo jana mmoja ya wale ambao walikuwa wamekuja hapa kuokoa kisha aliweza kutumbukia katika mto huu na hadi sasa hajaweza kuonekana. Hata hivyo kulingana na familia ama wale ambao wanaendesha katika shughuli ya uokozi wanasema kwamba tayari mtoto mmoja ameweza kupatikana na amepelekwa kaburini kwenda kuzikwa. Hata hivyo wasiwasi wa familia ni kukosekana kwa watoto hawa, japo shughuli inaendelea kwa sasa, lakini wanasema kwamba boti hii ni ya wenyewe na huenda wenyewe wakaitisha wakati wowote. Kwa hivyo njia ya kipekee kwa sasa kuweza kuokoa ni boti hii, na boti hii inasemekana kwamba huenda wakati wowote ukaitishwa. Wenyewe wanasema kwamba bila shaka serikali imelegeza kamba ya kutafuta mili ya watoto hawa. Haya ndio baadhi ya kauli.
Tulikuwa nao jana ni Saturday usiku, tulikuwa tumeagana tuende shambani tushike samaki. Kwa uzuri niwapitia wao asubuhi, niwaambia nikienda shule nikichukulia interview nitawarudia nitaenda nao shambani. Kwa uzuri nikafika hapo ni jioni, kuja nao hapo kwa shamba. Kwa sababu nini, kwa venye bado nilikuwa nakuja shamba, nimekutana na watu ambao wanalia. Kasema nina Abdulhakim na Adam wameingia ndani ya shamba. Kwa sababu mimi venye bado nimefika hapa nimeshtuka.
Tulikimbia kutoka hapo, tulikuja tulikuta nguo yake na viatu yake na vitu zake hapo kwa karibu na mto na viatu yake. Mimi nilipoona viatu yake nikajua ni yeye, kwa sababu nilikuwa najua ile nguo amevaa. Baada ya hiyo tulikaa hiyo mto kutokea dakika hiyo mpaka jana, na hakuna usaidizi tumepata. Jana kidogo gavana ametuma watu, ndio tumeona watu wametukujia, na MCA alitukujia jana, lakini hatukupata usaidizi ya kutafuta hiyo mtoto mpaka saa hii. Watoto walikuwa wawili, wale dada yangu amezaa, tulipata mmoja, tuliweka watu mau kwa mau Hiyo watu ndio wamepata, na hiyo watu sisi ndio tumelipa na sisi ndio tumeweka. Hatujapata usaidizi yoyote isipokuwa watu wametukujia tu jana, sisi tumetuma na governor, lakini hakuna usaidizi kubwa tulipata.
And in the course of searching for the two, then on 5th, Mohamed Nur also attempted to assist in the rescue team. Unfortunately, he was also attacked by the crocodile and he died. We have managed to recover only one body. The other two bodies are still missing. We have sought service of Kenya WS Port, and they are still on the ground. And we are appealing the members of the public who are living along the river to assist us if they sight any of the bodies that we are looking for with that information, so that we can move in and take the appropriate action. Further, I wish to ask members of the public to refrain from swimming along Tana River because it is infested with crocodiles, which are really dangerous.
Kufikia majira ya saa 6 Jumapili hii, bado watoto wawili wamo katika mto huu na shughuli ya uokozi unaendelea. Wenyeji wa eneo hili hasa viongozi wanasema kwamba si mara ya kwanza watoto katika eneo hili la Garissa kuweza kupotea kiurahisi kwa njia hii, japo maiti za hapo mbele zilikuwa zinapatikana, lakini juhudi ambao unatakikana kwa sasa ni njia ya kuweza kutafuta watoto ambao wamefariki kwa maji, na vile tumesema kwamba ni boti ya kipekee ambao sasa inaendelea na huenda ikachukuliwa wakati wowote na wenyewe. Kutoka kaunti ya Garissa, Mto Tana, jina langu ni Hamza Yusuf.
Naam, ni matumaini yetu kwa miili hiyo itaweza kupatikana na waliofiwa makiwa. Wakazi wa eneo la Nyahururu walishuhudia tukio lisilokuwa la kawaida ambapo kundi la ndovu kutembea mjini kabla ya kutokomea katika msitu ulio karibu na mji huo. Inaarifiwa kuwa tembo hao walitembea kutoka msitu wa Shamanek yapata kilomita 50 kutoka mji huo. Baadaye maafisa wa KWS walijitokeza na kuwadhibiti ndovu hao.
Kuna wakati ingine zilikuwa zimekuja ingine nne, zikakaa mpaka saa 1 usiku tena zikaondoka. Sasa hizi zimekuwa nyingi, karibu 30.
Hata kwa saa hizi bado ziko kwa hii eneo letu na zimefanya uharibifu mwingi, zimeharibu viazi, mahindi, na kwa saa hizi ziko kwa, tuko na area iko na miti mingi, so ziko na kuna destruction mingi sana ya miti, zinavunja vunja miti kutoka asubuhi mpaka saa hizi. Ingawa maafisa wa KWS walikuja asubuhi mwendo wa saa 1:30, so wamejaribu kuzicontain, wanasema hawawezi wafukuza hao ndovu, lazima wabaki kwa hii eneo mpaka masaa ya jioni ndio ndiposa waweze kuzifukuza.